Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV. Leo upo na mtangazaji wako Jongo au Aba Ithnaini, na leo tupo maeneo ya Tandale sokoni. Leo tupo Tandale sokoni na kipindi maswali mtaani. Tunaenda kuuliza maswali mtaani, na hapa tupo katika duka moja kubwa sana la vitambaa. Tupo na ndugu yetu hapa, rafiki yetu, jamaa yetu huyu, twende tukamuulize hili swali. Ndugu, habari za saizi?
Salama, habari za utokako shangu?
Salama bwana, harakati vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Allah bwana.
Habari za biashara? Upo live Kalela Online TV.
Ndio.
Tuna swali ambalo kwamba tunakuuliza, ukifanikiwa kujibu tunakupa zawadi, lakini pia ukiferi kujibu tutakupa elimu kubwa. Sema inshallah shekhe.
Inshallah.
Swali linasema hivi, ni kitu gani ambacho huwa kinaongea bila mdomo na kinasikia bila masikio?
Kinaongea?
Bila mdomo na kinasikia bila masikio.
Du, shangu. Hapo changamoto.
Hapo changamoto, hujawahi kukisikia kitu hicho wala hujawahi kukiona.
Ndio.
Inawezekana hakipo.
Kipo.
Kipo.
Unaweza kunipa
Lakini haujatambulisha jina, tungekufahamu hata jina lako unaitwa nani? Na vipi masuala ya biashara hapa? Jina lako unaitwa nani?
Arafat Mahamudu.
Bwana Rafati Mahmud.
Ndio.
Kwa nasema kitu hicho hujawahi kukiona.
Ndio.
Basi inshallah. Mama, habari yako? Habari yako mama?
Nzuri.
Vipi hali zaidi?
Namshukuru Mungu.
Mama unaitwa mama nani?
Mama Mohamed.
Mama Mohamed, unaweza kutusaidia swali ambalo tumeuliza ili tukupatie zawadi?
Siwezi.
Hawezi. Haujawahi kusikia kitu hicho?
Ndio.
Basi inshallah. Mama anasema hawezi na wala hajawahi kusikia kitu hicho ambacho kwamba kinaongea bila mdomo na kinasikia bila masikio.
Hata sifahamu
Steve, unaferi kufaulu kabisa.
kabisa kabisa, ese huwa sifahamu.
Sheikh Steven anasema bwana hapa akifahamu kitu hicho, hebu tusogee mbele pale kidogo, tutakupa majibu nyuma ya kamera. Pale kuna ndugu zetu wengine, twende tukapige nao story, tukaangalie jambo hili linaenda namna gani. Tunaendelea na jambo letu hili. Sogea. Fundi, mambo vipi fundi?
Safi kabisa fundi.
Shwari au sio?
Nakubali kabisa.
Upo live Kalela Online TV. Kwa majina unaitwa
Naitwa Sisimizi Nshamu.
Sisimizi. Yeah. Sisimizi Nyenyele.
Sisimizi ndo nyenyewe.
Ndo jina lako hilo.
Ndo hiyo hilo.
Hasa bana Sisimizi, sisi tuna swali ambalo kwamba tunakuuliza, ukifanikiwa kujibu swali letu hili huwa tunakupatia zawadi hapa hapa bwana Sisimizi, lakini pia ukiferi kujibu swali hili tutakupa elimu ya hili swali. Upo tayari bwana Sisimizi?
Ndio. Niko sahihi.
Swali linasema hivi, ni kitu gani ambacho huwa kinaongea bila mdomo na kinasikia bila masikio?
Kitu ninachokijua mimi ni kama sisimizi.
Yeah.
Aongee bila mdomo na aongee bila masikio. Ndo jibu langu.
Aongee bila mdomo, aongee bila masikio. Yaani kitu chenyewe ndio hicho.
Ndo ye kacha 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 ndo basi.
Bwana Simiyu, sisi nashukuru kwa ushirikiano wako. Asante sana. Tutakupa majibu nyuma ya kamera. Hapa bado tupo na ndugu zetu wengine wengi. Jamani tunawasalimia. Habari za saizi blaza?
Salama, hali vipi?
Poa, mambo vipi?
Inshallah.
Kwema eh? Kwa majina naitwa
Kwema kabisa. Naitwa Semani Simba.
Bwana Selemani Simba, upo live Kalela Online TV, na sisi tuna swali ambalo kwamba tunakuuliza, ukifanikiwa kujibu tunakupa zawadi hapa hapa, na ukiferi kujibu basi tutakupa elimu kubwa hili swali. Upo tayari?
Niko tayari.
Haya, swali linasema hivi, ni kitu gani ambacho huwa kinaongea bila mdomo na kinasikia bila masikio?
Kinaongea bila mdomo na inasikia bila masikio.
Na kinasikia bila masikio.
Ah, sasa hilo nimechemka.
Hiyo ngumu sana. Bwana Sisimizi anasema sisimizi tu.
Yeah.
Brother, mambo vipi?
Sawa, vipi dada?
Salama kwema? Samahani kidogo, naomba tuangalie kamera kidogo. Kwa majina unaitwa nani?
Shomari bin Sadi.
Shomari bin Sadiki. Shomari bin Sadiki blaza, tulikuwa tunakuomba utusaidie kujibu swali letu. Ukifanikiwa kujibu tunakupa zawadi. Swali umeelewa vizuri? Yaani swali linasema hivi, ni kitu gani ambacho huwa kinasikia bila masikio lakini kinasema bila mdomo?
Kinasikia bila masikio, kinasema bila mdomo. Kwa haraka inakuwa ngumu.
Walake na kwa ngumu. Basi tunakupa muda, ukipata jibu tutakuja tena kwenye kamera hapa tutakupa zawadi. Tuna zawadi kubwa, zawadi inapatikana hapa hapa. Fundi, mambo vipi fundi?
Safi kabisa.
Naomba ungesogea kidogo hapa ili tuongee kwa weredi mkubwa. Harakati vipi?
Safi kabisa.
Shwari.
Fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Saidi Hamisi.
Saidi Hamisi.
Ne.
Bwana Saidi Hamisi, sisi tuna swali tumuulize hapa. Naomba utusaidie jibu ili swali, tutakupatia zawadi hapa hapa. Swali linasema ni kitu gani ambacho huwa kinaongea bila mdomo lakini pia kinasikia bila masikio?
Hiyo sijajua.
Hiyo ngumu sana.
Sijui.
Ngumu kumeza. Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Da. Poa bana, tutakupa majibu nyuma ya kamera hapa. Sisi bado kuna watu wengi.
Naitwa Razaki Mustafa,
Bwana Razaki Mustafa hapa upo kama ni mfanyabiashara au mkata ushuru wa halmashauri?
nakata ushuru halmashauri.
Hapa mkata ushuru wa halmashauri. Bana, huyu ni mtu wa serikali ambao wanachukua mapato katika nchi hii ya Tanzania kwa ajili ya maendeleo ya mji Masasi. Kwa majina unaitwa nani?
Razaki Mustafa.
Bwana Razaki Mustafa, sisi naomba tukuulize swali ambalo kwamba tunakuuliza ukifanikiwa kujibu tunakupa zawadi hapa hapa, inakuwa ya kwako, sio ya halmashauri. Hii zawadi inakuwa ya kwako, lakini pia ukiferi tutakupa majibu nyuma ya kamera. Swali linasema hivi, ni kitu gani ambacho huwa kinaongea bila mdomo na kinasikia bila masikio?
Kwa kweli sifahamu.
Bwana Razaki, umefeli kufaulu kabisa, yani hauna hata kitu ambacho unaweza labda itakuwa kitu fulani.
Hapana.
Hapana. Basi poa bwana Razaki, tutakukuta tena baadaye, bado tunatazama mambo.
Poa.
Ujambo eh? Au kuna brother naye ipo juu sana. Brother, mambo vipi?
Safi tu za saizi.
Safi kwema?
Namshukuru Mungu, wewe je?
Safi kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hamza Nandonde.
Hamza na Ndonde bwana, upo live Kalela Online TV. Sisi tuna swali ambalo kwamba tunakuuliza, ukifanikiwa kujibu swali letu tunakupatia zawadi hapa hapa, inakuwa ya kwako, lakini pia ukiferi tutakupata majibu, tutakupa elimu ya hilo swali. Swali linasema hivi, ni kitu gani ambacho huwa kinaongea bila mdomo na kinasikia bila masikio?
Kitu ambacho kinaongea bila mdomo na kinasikia bila masikio ni maiki.
Mike inaongea bila mdomo na inasikia bila masikio. Mike inasikia ilipo hapa. Hii ndo mike sababu inasikia hii.
Hii nasikia.
Inasikia.
Ndio.
Hebu nitafanya uchunguzi afu nitakurudia. Hapa tuna brother mmoja dereva bodaboda amevaa element, anafuatia sana sheria barabarani. Brother, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Poa eh?
Amani kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mohamed Bushiri.
Muhammad Bushiri.
Ndio.
Bwana Muhammad Bushiri, sisi tuna swali. Ukifanikiwa kujibu swali tutakupa zawadi ambayo kwamba sisi tuliokuwa nayo Sheikh Muhammad Bwana Bushiri, na ukiferi tutakupa elimu hili swali. Swali letu linasema hivi, ni kitu gani ambacho huwa kinasema bila mdomo na kinasikia bila masikio?
Mimi narudi pale kwa jamaa Mike.
Maiki. Bwana brother hapa naye anasema maiki huwa inasema bila mdomo lakini pia inasikia. Maiki inasema bila mdomo, of course mimi nimeshika naisemea mimi. Lakini maiki sasa haina masikio, haiwezi kusikia. Maiki haiwezi ikasikia. Kwa sababu hapa mimi nasema nasikikwa kwa kutumia hii maiki lakini haiwezi kusikia. Sawa brother. Hapo kuna dada naye fulani hapa anauza biashara yake hapa, amekaa amepumzika. Hebu tuende kwanza tumsalimie kwanza, ngao kumsalimia, tumsalimie. Dada, habari yako? Dada, tusalimiane, tunasalimiana dada. Alafu upo live Kalela Online TV. Yaani hapo watazamaji anakuangalia sasa. Dada huyu kwani vipi?
Kaka, mimi siwezi kuongea.
Huwezi kuongea, mbona hapa tunaongea? Kuongea ndio hivyo hivyo tu, hakuna njia ya kuongea. Mbona unafanya biashara muhogo, anakuja mteja muhogo shilingi ngapi? Shilingi 100 namuuzia, akitoa shilingi 500 namrudisha change, akichukua yote change hairudi. Unaitwa nani?
Naitwa Asha.
Dada Asha. Au mama nani?
Mama Abdulatifu Juma.
Abdulatif, sasa basi tungekuona hata sura kidogo, sio bida ya vitu hivi. Sisi wenyewe mashehe hapa tunazo dalili, sio bida, tungekuona hata sura kidogo. Dada Asha, swali mlisikia vizuri?
Nimelisikia.
Unaweza kutusaidia majibu?
Sina majibu.
Haujawahi kukisikia kitu hicho? Na haujawahi kukiona?
Eh.
Basi asante sana. Asante sana. Bado tunaendelea. Tupo maeneo ya Tandale sokoni hapa, bado tunaendelea na majibu yetu. Hebu tusogee hapa kwa mabraza wengine hapa na wafanya biashara. Tunaendelea na maswali yetu haya. Braza, mambo vipi braza?
Shwari, mambo inakuwaje?
Safi kwema?
Pamoja swali.
Poa, shwari kabisa eh?
Ndio, ndio.
Habari za kazi bwana.
Ah, namshukuru Mungu.
Bana, samahani kidogo ni unda biashara lakini tuna story kidogo nataka tupige na wewe.
Ndio, ndio.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Rugemalila.
Glimalila. Bwana Glimalila, sisi tuna swali ambalo kwamba ukifanikiwa kujibu huwa tunakupatia zawadi.
Ndio, ndio.
Lakini pia ukiferi tutakupa elimu hilo swali.
Sawa.
Swali letu leo linasema hivi, ni kitu gani ambacho huwa kinaongea bila mdomo na kinasikia bila masikio?
Kitu ambacho kinaongea bila mdomo na kinasikia bila masikio.
Na
Ha, hapa nimechemka kweli kidogo.
kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Ah, blaza, asante sana kwa ushirikiano. Blaza, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema.
Harakati vipi?
Kama kawaida.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Alfani, maarufu yangu Mwarabu wa Kusini.
Mwarabu wa Kusini. Sisi tuna swali bwana Mwarabu wa Kusini, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV wanakuona sasa hivi po live. Swali letu linasema hivi, ni kitu gani ambacho kinasema bila mdomo na kinasikia bila ya masikio?
Moyo.
Moyo. Moyo unasema bila mdomo lakini unasikia bila masikio. Kwa dalili ipi hiyo?
Kwa dalili hiyo hiyo, kwa sababu huwezi kusikia bila yaani kwamba huwezi kuona au kusikia bila moyo. Moyo ndo ambao unafanya kila kitu.
Moyo unafanya kila kitu. Nafsi au roho na yao wenyewe,
Yaani nafsi na roho, yani ni kiungo ambacho kinasikia maumivu, si ndio?
kwa sababu moyo ni kiungo Lakini pia kinaona.
Pia kinaona.
Kuona kwake kwa sawa, maumivu na kubali na wewe, maumivu kinasikia, kwa sababu ukisikia maumivu hata mkono, moyo lazima unakuwa unauma. Hata mtu akifanya jambo baya moyo lazima utakuwa unauma.
Ndio.
Sasa kusikia kwake
Kusikia kwake ni kule ambapo kukipata kitu kile, yani kwamba unapopata kitu, yani maana yake kwamba unakipokea, lazima ukipokee ndani ya moyo kwanza. Ndio kusikia, yani ndio kusikia kwake.
kile kitu kile.
Lazima ukipokee kwenye moyo kwanza. Mimi naamini moyo ndio kila kitu.
Moyo ndo kila kitu. Lakini moyo kitaalamu kazi yake kusukuma tu damu.
Ni kweli, ila kuna vitu vingine inafanya kazi moyo.
Sasa basi sawa, katika swali letu umepambana, umejitahidi, lakini tutakupa majibu nyuma ya kamera inshallah. Yale majibu ambayo yalikuwepo katika mtandao, kwa sababu majibu yapo katika mtandao. Bado tunaendelea, tupo katika soko la Tandale na hapa tupo na ndugu zetu wengi wapo kwenye biashara zao. Wanafanya biashara zao na harakati zao za kila siku. Blaza, mambo vipi blaza?
Fresh.
Shwari.
Kama kaa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fahami Rabi.
Fahami Rabi.
Yeah.
Fahami Rabi, sisi ni Kalela Online TV hapo live na kuona pesa watazamaji wa Kalela Online TV.
Yeah.
Tuna swali ambalo kwamba tunakuuliza, ukifanikiwa kujibu tutakupatia zawadi, lakini pia ukiferi tutakupa elimu nyuma ya kamera.
Ndio. Yeah. Yeah.
Swali linasema hivi, ni kitu gani ambacho huwa kinasema bila mdomo au kinaongea bila mdomo lakini pia huwa kinasikia bila masikio?
Kwa kweli sijui.
Haujui?
Yeah.
Inaweza kufanana na moyo.
Inawezekana ikafanania.
So inaweza kufanana na moyo, sema inafanana au haifanani.
Inafanana.
Kwa hiyo inawezekana kama moyo kabisa.
Huenda.
Haya, poa, sio shida. Blaza, mambo vipi? Blaza, bahati mbaya hapa anaongea na simu. Hebu twende tusogee hapa, kuna dada zetu na wao tuongee nao. Blaza, mambo vipi?
Kama kawa bwana.
Shwari. Kwa majina unaitwa nani?
Shwari kabisa. Naitwa Moses.
Moses. Bwana Moses, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV wanakuangalia hivi sasa hivi upo live.
Yeah.
Tuna swali ambalo kwamba tunakuuliza, ukifanikiwa kujibu tunakupa zawadi, lakini pia ukifeli itakupa elimu kubwa kabisa katika hilo swali. Swali linasema hivi, ni kitu gani ambacho huwa kinasema bila mdomo na kinasikia bila masikio?
Sijakuelewa maana ndiko mambo.
Na swali ambalo kwamba nakuuliza, ili swali ukifanikiwa kujibu na kupatia zawadi. Swali linasema hivi, ni kitu gani ambacho huwa kinasema bila mdomo lakini pia kitu hicho hicho huwa kinasikia bila masikio?
Bwana maisha langu.
Hiyo ngumu eh? Na blaza, umeferi zawadi yangu, nitaondoka nao. Sister, samahani, habari yako?
Safi za asubuhi.
Salama kwema eh?
Kwema.
Harakati vipi?
Kama kawaida.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Alhaji.
Mama Alhaji. Timu Kalela Online TV ndio sisi na kipindi hewani hicho hapo sasa hivi upo live na kuona Kalela Online TV. Tuna swali ambalo kwamba tunakuuliza, ukifanikiwa kujibu tunakupatia zawadi hapa hapa, lakini pia ukifeli tutakupa elimu nyuma ya kamera. Swali nasema hivi, ni kitu gani ambacho huwa kinaongea bila mdomo au kinasema bila mdomo lakini pia kinasikia bila masikio?
Kwa ghafla ni ngumu kwangu.
Kwa ghafla ngumu, inabidi ufanye mazoezi kidogo.
Mazoezi ya sana.
Inabidi utwarii. Basi inabidi kutwarii.
Ndio.
Haya, asante sana. Haya, hapo masista hapo nao hapo busy sana kidogo na masuala ya hela hela hapa. Hebu ngoja kidogo tuwape muda. Brother, hatujaongea na wewe bado eh? Ulikuwa unaongea na simu. Mambo vipi? Kwema eh? Harakati vipi?
Safi tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamza.
Hamza. Bwana Hamza, Kalela Online TV wanakuangalia sasa hivi hapo hewani, upo live. Tuna swali ambalo kwamba tunakuuliza, ukifanikiwa kujibu tunakupatia zawadi hapa hapa, lakini pia ukiferi tutakupatia majibu nyuma ya kamera. Swali linasema hivi, ni kitu gani ambacho huwa kinasema au kinaongea bila ya mdomo lakini pia kitu hicho hicho huwa kinasikia bila masikio?
Hiyo inakuwa ni nafsi.
Nafsi. Nafsi inasema bila mdomo na inasikia bila masikio. Dalili kidogo, unaweza kunipa dalili ya hiyo nafsi ambayo kwamba inasema na mtu anaweza kawa anaisikia nafsi hapa inasema au inasikia na mtu akawa anajua kabisa hapa sasa hivi nafsi hapa inasikia. Unaweza kunipa dalili kidogo?
Hapo itakuwa ngumu kidogo.
Hiyo inakuwa ngumu kidogo. Basi baada ya Hamza atakupa majibu nyuma ya kamera. Usijali ndugu yangu, utapata elimu. Hapa kuna kina dada nao wawili, hebu twende tuwasalimie. Tupige nao swali mitatu. Mjomba, mambo?
Shwari kama?
Marhaba, shwari eh? Unaitwa nani?
Mansuri.
Mansuri. Mansuri jina zuri sana mashallah. Dada, habari yako?
Salama mzima.
Salama kwema eh?
Afya.
Tulikuwa huwa kinasikia bila masikio. Ukifanikiwa kujibu nakupa zawadi hapa hapa.
Mimi sijui.
Kabisa.
Sijui.
Mansuri, mbona unaniferisha kufaulu?
Kitu gani hivyo?
Ndio nakuuliza sasa wewe, mimi nataka nikupe zawadi, ukinijibu swali langu nakupa zawadi.
Sijui.
Kabisa. Mama Mansuri bwana amefeli bwana. Mama Mansuri amefeli. Bado tupo Tandale sokoni, ukiangalia huku kuna matunda matunda mengi. Hapa ndo Tandale sokoni. Sio Tandale kwa tumbo, hapa ni Tandale Masasi. Na hapa tupo na ndugu zetu wengi sana. Ndugu, mambo vipi mzee?
Sawa, vipi hali?
Poa, shwari.
Fresh.
Unaitwa nani?
Shaibu Muhammad.
Sheikh Muhammad. Blaza, mambo vipi?
Poa, fresh.
Poa, kwema eh?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Murtaza.
Muhtadha.
Murtaza.
Muhtaza, Muhtadha.
Murtaza Bilali. Murtaza ni Murtaza Mangungu.
Murtaza.
Yeah.
So Murtadha.
Murtaza.
Murtadha.
Yeah.
Ndo kwanza nasikia leo jina, mimi najua jina Murtadha. Blaza, mambo vipi?
Poa, vipi?
Poa, shwari.
Shwari, shwari.
Majina unaitwa nani?
Hamis Bashir Bakari.
Amish Bashir Bakari. Blaza, mambo vipi?
Safi.
Shwari.
Safi.
Kwema kabisa.
Kama kawaida.
Ndugu zetu wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV sasa hivi wanawaangalia pale mpo live. Swali ambalo kwamba tuliokuwa nalo leo katika kipindi chetu, swali linasema hivi: ni kitu gani ambacho huwa kinaongea bila mdomo, lakini pia kitu hicho hicho huwa kinasikia bila masikio? Atakayefanikiwa kujibu tunampa zawadi hapa hapa tulipo. Kitu gani ambacho huwa kinasema au kinaongea bila ya mdomo, lakini pia kinasikia bila ya masikio? Blaza pale, mambo vipi?
Safi sasa.
Poa, shwari.
Shwari kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Bakhresa Hamza Bakari Athman Naeka.
Bakhresa Hamza Bakari Asman Naeka.
Athman Naeka.
Swali mlielewa vizuri?
Nimelielewa.
Majibu yake?
Ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaongea. Hebu sogea kidogo hapa kwenye kamera tukuone vizuri. Mwenyezi Mungu anaongea?
Haongei.
Nimesema kitu hicho huwa kinasema bila ya mdomo, lakini pia kinasikia bila ya masikio.
Swali nilikuwa sijalielewa.
Basi swali nilo, yani kitu gani ambacho kwamba kinasema afu hakina mdomo au kinaongea alafu hakina mdomo lakini kitu chenyewe, lakini pia huwa kinasikia na hakina masikio. Jamani, swali limeeleweka vizuri au nirudie vizuri nilidavue? Swali limeeleweka. Nani anaweza akatusaidia? Nani anaweza akatusaidia? Basi mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Poa, kwa majina ndo nani?
Naitwa Ali Muhammad Ali.
Ali Muhammad Ali.
Sonso.
Maarufu Bwana Sonso.
Yeah.
Bwana Sonso, sogea kidogo hapa kwa sababu wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV wanakuangalia hapo live. Swali umeelewa vizuri?
Nimelielewa.
Umeelewa vizuri kabisa?
Ndio.
Unaweza kutuambia kitu gani?
Hapana, jibu sina kwa Kweli.
kabisa.
Sielewi.
Akija hata kitu aina yoyote hapo kichwani kwako.
Hakuna kinachokuja shehe wangu. Nitadanganya.
Swali gumu kwani kidogo eh?
Kwangu.
Kwako
binafsi gumu.
Kwa ndugu zangu, hamna mtu ambaye anaweza kutusaidia swali hapa.
Kwa upande wangu mimi naona hakuna kitu kama hicho.
Hakuna kitu hicho. Sasa yani unaona au una uhakika kwamba Jina lako niambia nani vile?
hakuna ambacho kinaweza Murtaza Bilali.
Murtaza. Yaani kwa binafsi yako unaona kitu hicho hakipo kwamba kitakuwa kinaongea afu hakina mdomo lakini
mdomo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba kila kiumbe kina mdomo ambacho kinawezesha kuongea na masikio kwa ajili ya kusikia. Sasa
kila kiumbe.
Iko kitu.
Sasa hicho kitu sio kiumbe lakini.
Kitu kinaongea.
Hicho ni kitu sio kiumbe. Na kama kiumbe basi kiumbe hichi kitakuwa kimetengenezwa na mtu. Wanasemaga wa nini Waswahili watu wa mjini wanasema nini vitu vya mzungu eh? Nini ile? Nini ile? Dunia ya Mungu, dunia ya Mungu, vitu vya mzungu eh. Sasa kuna dunia ya Mungu na kuna vitu vya mzungu. Sio lazima kiwe kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameumba.
Ngomba nijaribu mimi.
Brother ujaribu tena.
Mike.
Mike. Mike inasema bila mdomo. Na inasikia. Sababu kitu hicho lazima kinasema na lazima kinasikia. Blaza hapa ameitisha maiki hapa. Mambo vipi blaza?
Safi shwari.
Poa. Nani vile jina?
Nangu kampuni.
Nangu kampuni. Nangu Makonde?
Amna.
Au swaga tu za mjini. Bwana nangu kampuni.
Ninachokijua mimi ni chombo cha moto.
Chombo
cha moto, yani kama kuanzia pikipiki, gari na viendelee.
Ndege, bajaji, Chombo cha moto.
Ndio.
Na mimi inabidi nifanye utafiti. Sio unaniambia tu nikubali, inabidi nifanye utafiti eh. Ndio maana upo na mimi kidogo nafikiria kama nilivyouliza mimi swali nyewe mkawa mnafikiria. Chombo cha moto kinaongea.
Kiwasha kinaongea.
Ah, kule kulia kule ndo kuongea kule. Na kusikia?
Kontu.
Kwa sababu kitu hicho hicho kina dalili mbili eh. Kinaongea. Blaza hapa anasema swali hajalielewa vizuri. Swali kwanza naitwa nani?
Naitwa Omar Shaibu.
Omar Shaibu. Bwana Omar Shaibu, swali linasema hivi. Ni kitu gani ambacho kwamba kitu hicho huwa kinaongea alafu lakini pia kinasikia na hakina masikio? Nimekaa vizuri kidogo swali. Yaani kuna kitu kipo kinaongea alafu hakina mdomo, lakini kitu hicho lakini pia huwa kinasikia na wala hakina masikio.
Kwa duniani.
Duniani hapa.
Msahafu.
Msahafu. Umejaribu lakini msahafu sasa unaongea na unasikia. Sababu lazima unasikia. Inawezekana kuongea kule unavyofunua msahafu unasoma, inawezekana ndo kuongea kwenyewe sawa. Je, kusikia kwake tunataka na kusikia kwake.
Kusikia kwake. Hapo ndo sijajua.
Hiyo ngumu kidogo. Basi inshallah tutawapa majibu nyuma ya kamera inshallah. Mashehe, asanteni sana kwa ushirikiano. Kama hivyo ambavyo kwamba mnavyoona hapa ndio Tandale na hili ndio soko kubwa la Tandale, soko la matunda. Na hapa tupo na ndugu yetu Braza, yupo kazini kidogo, mtudhie radhi watazamaji. Yupo kazini lakini na sisi tupo kazini. Braza, mambo vipi?
Bwana fresh inakuwaje?
Poa, shwari.
Fresh fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Yes, kwa majina naitwa Mazao. Anaweza sema Ramso Mazao. Sawa.
Ramso Mazao. Bwana maarufu anaitwa kama Mazao. Ukija hapa Tandale ukisema nataka Mazao, Mazao mwenyewe ndio huyo hapa. Yaani kila aina ya zao yeye hapa atakuwa nalo. Kama unavyoona pale kuna maparachichi, kuna embe zinatoka Mombasa hizo hapo hizo. Sehemu nyingine ukienda embe uzikuta, lakini hapa embe ziko nyingi. Bwana Mazao, sisi tuna swali ambalo kwamba tunakuuliza, ukifanikiwa kujibu tunakupatia zawadi hapa hapa. Lakini pia ukiferi kufaulu tutakupatia elimu ya hilo swali. Swali letu linasema hivi la leo: ni kitu gani ambacho huwa kinazungumza bila mdomo, lakini pia kitu hicho hicho huwa kinasikia bila masikio? Bwana Mazao. Kuna kitu kinazungumza bila mdomo na kinasikia bila masikio.
Naam, ese bwana sijui.
Hiyo ngumu sana kabisa.
Sana sana. Kabisa.
Basi poa blaza, endelea kufanya kazi hapo. Hapa tunaye blaza mwingine, hebu naye ngoja kwanza tupige naye story mbili tatu. Blaza, mambo vipi blaza? Tusalimiane kwanza.
Ah, salama ndugu.
Harakati vipi?
Poa tu.
Shwari kabisa.
Fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Zalafi.
Nani?
Zalafi.
Bwana Zarafi.
Mjomba matunda.
Maarufu mjomba matunda. Nyumbani wapi mjomba matunda?
Nachingwea.
Nachi. Sasa mjomba matunda, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, inawezekana mpaka Nachingwea sasa hivi wanakuona kwa bwana Zarafi yupo Tandale Masasi. Sisi tuna swali ambalo kwamba tulokuwa nalo bwana Zarafi, ukifanikiwa kujibu, hebu sogea kidogo hapa tukuone kwenye kamera vizuri. Ukifanikiwa kujibu ili swali huwa tunakupatia zawadi hapa hapa, lakini pia ukiferi kujibu tutakupa majibu nyuma ya kamera, tutakupa elimu kubwa hilo swali tunakuuliza. Swali linasema hivi: ni kitu gani ambacho huwa kinasema au kinaongea bila mdomo, lakini pia kitu hicho hicho kinasikia bila ya masikio?
Kidogo hapo nimesahau.
Umesahau?
Nimesahau ndugu.
Hebu nikupe ofa nikugee swali lingine, wapenzi watazamaji wa Nachingwea wakuone wakusikie. Ni kitu gani ambacho huwa kinapigwa bila sababu, lakini pia kinaruka bila mabawa na kinaleta furaha na huzuni kwa watu? Nimekupa ofa. Ofa yangu, swali langu leo ni moja kwenye kipindi, ila nimekupa ofa. Kitu gani ambacho kwamba kitu hicho huwa kinapigwa bila sababu, lakini pia kitu hicho hicho kinapaa bila mabawa, lakini pia kitu hicho hicho kinaleta furaha na huzuni kwa watu? Bwana Zarafi.
Sifahamu.
Afahamu. Umeferi kabisa.
Nimefeli kabisa.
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 Haya, asante sana Bwana Zarafi, nitakupa elimu nyuma ya kamera. Bado tunaendelea na kazi yetu hapa. Kuna sister hapa anachagua chagua matunda. Sister, samahani kidogo, mambo, tupige story na kusalimia. Habari yako sister?
Nzuri, habari.
Salama kwema eh?
Kwema.
Unaitwa nani?
Mary.
Dada Mary. Dada Mary, mimi nina swali ambalo kwamba nakuuliza, ukifanikiwa kujibu na kupatia zawadi hapa hapa inakuwa ya kwako, lakini ukifeli nitakupa elimu ya hilo swali. Dada Mary, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV sasa hivi wanakuangalia na swali letu linasema hivi: kitu gani ambacho kinasema au kinaongea bila mdomo, lakini pia kitu hicho hicho kinasikia bila masikio?
Kitu.
Kinasema bila mdomo na kinasikia bila masikio.
Pia anaweza akasema bila mdomo.
Bubu.
Au
Sio bubu, hata wewe unayeongea unaweza ukaongea bila mdomo pia.
kwa dalili zipi sasa?
Unaongea kwa ishara, lakini utakuwa umeongea pia.
Na kusikia pia utakuwa unasikia kutumia hiyo ishara.
Masikio huwa yako active wakati wote. Hata usipoyaruhusu kusikia, yenyewe anasikia tu.
Okay.
Utakuwa nimekujibu.
Naona kama umenijibu, lakini sio swali langu ambalo kama nimekuuliza lipo hivyo. Basi asante kwa ushirikiano.